Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutoa elimu hii na napenda kutoa nasaha hizi hususan kwa sisi ambao watafutaji maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana kwamba mtu yote akitaka afunguliwe riziki zake, afunguliwe maisha yake, afunguliwe biashara zake, basi akithirishe kuniswalia mimi. Mtume pale aliposema man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara marra wa man salla alayya ashara sallallahu alayhi biha mi'ata marra wa man salla alayya mi'ata marra sallallahu alayhi biha alf marra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayeniswalia mimi mara moja tu, basi Allah yeye anamswalia mara 10. Ukiniswalia mara 10, Allah anakuswalia mara 100. Ukiniswalia mimi mara 100, Allah anakuswalia mara 1000. Kutokana na hivyo sasa, fungua maisha yako, fungua riziki zako, fungua mambo yako, fungua dunia yako kupitia as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Swala za Mtume ziko nyingi sana, lakini Mtume alipoulizwa na masahaba, ya Rasulullah, kaifa nusalli alaika, tukuswalieje? Mtume akajibu akasema, ma shi'tan, niswalie upendavyo, niswalie ma shi'ta, upendavyo. Alimjibu mmoja katika masahaba wake. Hapa inaonyesha wazi kwamba swala za Mtume ziko nyingi sana, sighi za swala za Mtume ziko nyingi sana, na kila swala ina namna yake ya usomaji na ina namna yake ya ufunguaji wa riziki. Lakini mara nyingi sana swala ambayo napenda sana kuitumia mimi siku zote naitoa ni ile swala fupi ya Mtume ya shortcut, ambayo inafungua riziki zake mtu, inafungua biashara zake. Swala hiyo ya Mtume unamswalia Mtume na ahali zake na watu wa nyumbani kwake. Soma hii, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ipige mara 1440 kwa siku, tena kikao kimoja. Lakini ukitaka kubwa zaidi, kama una hasira na maisha, basi ipige mara 1570. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Hizo njaa zitaondoka, hayo mabalaa yataondoka, riziki zitafunguka. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo wewe hutoitarajia. Wengi sana wamefanikiwa maisha yao kupitia as-salatu ala nabi. Kwa hiyo napenda kukuhusia ndugu Muislam, hususan katika usiku wa leo, siku ya Ijumaa, kithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Kama una maradhi, basi maradhi yako yataondoka kupitia swala ya Mtume. Kama una madeni, basi madeni yako yote Allah atakutatulia kupitia swala ya Mtume. Kama una mitihani, kama una misukosuko, kama riziki hazifunguki, matatizo yako yote yanamaliziwa na solution yake ni as-salatu ala nabi. Swala za Mtume ziko nyingi, lakini chukua hiyo ya shortcut ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Mara 1440. Ukiwa una hasira na maisha, ipige mara 1570. Wallahi wabillahi watallahi, muda mchache sana maisha yako yatabadilika, riziki zako zitafunguka, mambo yako yatakwenda, na Allah atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Usiache kufanya hivi ndugu yangu Muislamu, na kupenda kwa ajili ya Allah, na ndio maana mimi nakupa hizi swala za Mtume na njia ya kutoka kimaisha. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tukutane tena katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.